وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Inna mawdu'a khutbatina al-yawma bi'idhnillahi jalla jalaluhu sawfa atakallamu insha Allah عن أهم أمراض القلوب وعلاجها. Maudhui ya khutba yetu ya leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, nitazungumzia moja katika maradhi yaliyokuwa muhimu zaidi ambayo husumbua nyoyo zetu na tiba zake. Ndugu zangu Waislamu, hakika nyoyo zetu zinasumbuliwa, na miongoni mwa mambo ambayo au moja katika magonjwa ambayo yanasumbua nyoyo zetu ikiwemo na gonjwa ambalo alghafla, la kughafilika. Hili ni moja katika mambo ambayo wengi katika Waislamu limekuwa ni lenye kutukumba gonjwa hili, tukawa tumeghafilika, tukawa tumejisahau katika huu ulimwengu, ikawa hatuko tayari kujikurubisha na kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, alghafla, kughafilika, mughafala, hili ni moja katika magonjwa ambayo yanataallaq na kufungamana na nyoyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hesabu ya watu imekaribia, lakini cha ajabu wamekuwa ni wenye kupuuzia, wamekumbwa na mughafala, wameghafilika. Ndugu zangu Waislamu, kughafilika, dhuhuri linsani an shay'i wa adamu iltifatihi ilayhi. Asli ya kughafilika ni ile hali ya mtu kutokijali kitu ambacho anatakiwa kukijali, au kukijali kitu ambacho hatakiwi kukijali, kupuuzia kitu ambacho hatakiwi kukipuuzia. Hii ndio asli ya mughafala, kujisahaulisha na kuwa na mbali na jambo ambalo hatakiwi kuwa mbali nalo. Lakini huku kughafilika kuko aina mbili. Hunaka alghaflatu at-tayyiba, kuna kughafilika ambako ni kuzuri, wa hunaka alghaflatu almadhmuma, lakini kuna kughafilika ambako ni kubaya. Ndugu zangu Waislamu, kughafilika kuliko kwa kuzuri ni kupi? Kughafilika ambako ni kuzuri ni ile hali ambayo mtu anaweza akaghafilika na maasiya, anaweza akawa mbali na yale mambo ambayo Allah azza wa jalla hayaridhii, hayapendi. Huku ndio kughafilika kuliko kwa kuzuri, kughafilika na kila jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala halimridhishi. Kwa hakika huku ndio kughafilika kuzuri, na ndio maana Allah azza wa jalla akaja kuwasifu wanawake wema, wanawake wacha Mungu. Allah aliposema ndani ya Qur'an, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim, hakika ya wale ambao wanawatuhumu wanawake wema waliopo katika stara, walioshikamana na stara, walioghafilika na maovu, waumini hawa wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhira, Wale watu ambao wanawatuhumu machafu wanawake ambao wamesimama imara, wako katika hali ya stara, wakaja kuwatuhumu wanawake hawa, kwa hakika wamelaaniwa watu hao duniani na akhirah, walahum adhabun adhim, na wana adhabu iliyokuwa mzito, adhabu iliyokuwa kali mbele ya Allah azza wa jalla. Ayuha nnas, falmuradu bilghafilat, maksudio ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat, alghafilat allati ghafalna 'anil fahisha fala takhtur libalihinna wala yaftinna ilayhin, ni wale wanawake ambao wamekuwa wameghafilika, wamekuwa wako mbali na maasiya, ikawa hawana habari nayo, wameyapuuzia, wako mbali nayo, ikawa hawana muda wa kuyafikiria maovu. Ndio makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasifu wanawake hawa. Ayuha nnas, lakini katika huku kughafilika kubaya, ambako kughafilika kubaya ni kule ambako alghafla an ta'ati llahi, ni kule kughafilika kutokana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Alghaflatu almadhmuma hiya alghaflatu an llahi wa ta'atihi wa dhikrihi, kughafilika ambako ni kubaya ni kule kughafilika ambako mtu anajiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na ile hali ya kumtii ikawa yuko mbali nayo, lakini pia na kumkumbuka na kujiandaa na kurudi kwake. Huku ndio kughafilika kubaya, ile hali ya mtu kuwa mbali na Allah azza wa jalla, ikawa hana ile hali ya kujiandaa kurudi kwake. Kwa hakika huku ndio kughafilika kubaya. Na kughafilika huku Allah subhanahu wa ta'ala amekutaja vibaya. Allah azza wa jalla amekuja kutaja mambo ambayo kwa upande mwingine yanaonyesha kabisa kuwa ni adhabu kwa yule ambaye atakayeshikamana na kughafilika huko kulikokuwa kubaya. Allah azza wa jalla ametuonya vikali, ametutahadharisha vikali tusifikie huko, na ndio maana Allah azza wa jalla akaja kumuonya mpaka mtume wake pale Allah aliposema wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, tadarruan wa khifa wa duna aljahli. Allah azza wa jalla anamtahadharisha mtume wake, anamwambia wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna aljahli bilghuduwi wal asal wala takun min alghafilin. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika kughafilika kubaya ni kughafilika ambako tutatakiwa kujiweka mbali nako. Na huku kughafilika kubaya ulama wamekugawanya sehemu takriban tatu. Sehemu ya kwanza ni kughafilika ambako huitwa alghaflatu alaridha, kule kughafilika ambako hutokea mara moja moja, ni nadra kutokea kwake. Na huku ni kughafilika ambako baadhi ya waja wema wanaingia katika kughafilika huko, ikawa wanaghafilika na jambo fulani, lakini kwa kuwa kutokea kwake ni mara moja moja, hawachelewi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakasimama katika mstari uliokuwa sahihi. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ulama wameielezea kunakotokana na kughafilika kubaya. Lakini kifungu cha pili ambacho chatokana na kughafilika kuliko kwa kubaya, alghafla almutakarrira, ni kule kughafilika ambako hujirudiarudia mara kwa mara, kule ambako kunakojikariri, alghaflatu almutakarrira. Na huku ni kughafilika ambako wanashikamana nako baadhi ya Waislamu ambao wamezama katika dimbi la maasiya, wamekuwa ni wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa wanapenda sana kushikamana na maasiya, wakamsahau Mola wao, wakajisahaulisha. Kwa hakika huku ni kughafilika kubaya, na kwa hakika watu aina kama hii twatakiwa kuwakumbusha ili waweze kurudi na wasimame katika msimamo uliokuwa sahihi, wamrejee Allah subhanahu wa ta'ala. Kughafilika Huku ambako ulama wamekuelezea ni alghaflatu almutakarrira. Lakini sehemu ya tatu ni alghaflatu attamma, ni kule kughafilika kuliko timia. Huku ni kughafilika kuliko timia sawa sawa, na kughafilika huku ni kughafilika ambako wanakoishi nako makafiri, ikawa wameshikamana nako makafiri, ikawa hawana habari na Allah azza wa jalla, hawana habari ya Mola wao, hawana habari ya kujiandaa kurudi kwa Mola wao, hawana habari na chochote ambacho waweza ukawaeleza kinachohusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ni kughafilika kuliko kamilika. Kwa hakika tunatakiwa sana kumwomba Allah azza wa jalla atulinde na kughafilika huku kuliko kwa kubaya. Ndugu zangu Waislamu, kughafilika ni gonjwa katika magonjwa ambayo yametukumba Waislamu wa zama hizi, ikawa tuko mbali na Mola wetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotangulia kusema, anaeleza wazi akiwaelezea wanadamu ama Waislamu au wanadamu wote kwa ujumla. Allah anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun, wanajua wazi mambo haya yaliyokuwa dhahiri ya kidunia, lakini akhira yao wamekuwa ni wenye kughafilika nayo. Ndugu zangu Waislamu, huku ni kughafilika kulikokuwa kubaya. Lakini yako mambo ambayo kutokana na kughafilika huku namna kulivyokuwa kubaya, ambako kuna uathiri moyo, moyo ukawa unaugua kutokana na jambo hili la kughafilika. Ni mambo yapi ambayo yanaweza kumsababishia mwanadamu ikawa kama ni adhabu pale ambapo atapokuwa ameshikamana nako au ameshikamana na hayo mambo? Ndugu zangu Waislamu, kughafilika ni kitu kibaya. Miongoni mwa vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia kama ni adhabu ambavyo mtu anaweza akazipata hizo adhabu kutokana na sifa ile ya kughafilika, tena kughafilika kubaya. Alghafla, kughafilika ni moja katika sababu ambazo mtu anaweza akapata adhabu hapa hapa duniani. Lakini kughafilika sababun min asbabi adami tadabburi kalami Llahi azza wa jalla. Kughafilika ni sababu miongoni mwa sababu ambazo humfanya mtu ashindwe kuzingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ashindwe kuyatilia akilini maneno ya Allah azza wa jalla. Lakini kughafilika sababun min asbabi faqdi rahmatillahi azza wa jalla, ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zaweza kumfanya mtu akose rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kughafilika ni sababun min asbabi adami ijabati dua, ni sababu miongoni mwa sababu ambazo mtu atakosa jibiwa dua zake. Yani ni sababu katika sababu ambazo za kumfanya mtu ashindwe kujibiwa dua zake. Lakini kughafilika ni sababu ya kusalitishiwa shaitan. Lakini pia kughafilika mara moja ni sababu ya kughafilika, ni sababu ya kufungua kughafilika kwingine au mara nyingine. Lakini pia kughafilika ni sababu ya kupata mwisho mbaya. Kughafilika ni sababu ya kuweza kupata hasara. Kughafilika ni sababu ya kupata adhabu mbalimbali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo adhabu ya moto wa Jahannam, iyadhan billah. Ndugu zangu Waislamu, yako mambo ambayo yanayomsukuma mtu yakamfanya aweze kuingia katika ile hali ya kughafilika. Ni mambo gani hayo? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Kushughulishwa kulikozidi katika kazi za kidunia na kutafuta riziki ni moja katika sababu za kumfikisha mtu awefikia hatua ya kughafilika kuliko kwa kubaya. Lakini pia miongoni mwa sababu atarafu wa tana'um ni ile.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil amin wa ala alihi Wa sahbihi dhawi sharafi alazim, amma ba'd. Ndugu watukufu wa Islam, nawahusia kwa mara nyingine pamoja na kutoisahau nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, alghaflatu almadhmuma laha asbab, kughafilika kubaya kuna sababu ambazo humfanya mtu awe mwepesi katika kuzifikia au kukufikia huko kughafilika kubaya. Miongoni mwa sababu ambazo zaweza kumfanya mtu awe mwepesi wa kushikamana na kughafilika kuliko kwa kubaya ni ile pupa ambayo mtu anaweza akawa nayo ya kuikusanya dunia, alhirsu shadid, pupa kali ambayo mtu anajipamba nayo, anakuwa nayo katika kuihangaikia na kuipupia dunia. Hii ni moja katika sababu ambazo zaweza kumfanya mtu aingie katika huko kughafilika kubaya. Lakini miongoni mwa sababu zinazomfikisha huko, mautu shuuri bidhambi, ni kufa kwa hisia za madhambi. Kuna watu wanaishi katika mgongo huu wa ardhi, wanaishi katika madhambi ambapo kuishi kwao katika madhambi ndio kawaida yao, yani kwa wao ni kawaida. Kwa hiyo kufa zile hisia za dhambi, yani mtu kufanya dhambi ikawa hathiriki na chochote, hii ni moja katika sababu ambazo za kumfikisha huko kughafilika kuliko kuwa kubaya. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa sababu zinazomfanya mtu aweze kufikia huko, as-sa'yu khalfa rahati aljismi, ni ile mtu ambapo anaweza akawa mwepesi wa kuihangaikia dunia, lakini katika hali na mazingira tu ya kustarehesha mwili wake. Hili ni moja katika vitu ambavyo vinaweza kumfikisha huko katika kughafilika kubaya. Lakini katika sababu ambazo zitazomfanya mtu afikie katika hatua ya kughafilika kubaya, ittiba'u hawa, kufuata matamanio ya nafsi, ni moja katika mambo ambayo yanaweza kumfikisha huko. Lakini pia kushughulishwa kulikozidi katika kazi za kidunia na kutafuta riziki ni moja katika sababu za kumfikisha mtu afikie hatua ya kughafilika kuliko kuwa kubaya. Lakini pia miongoni mwa sababu, atarafu watana'um, ni ile hali ya mtu kupenda raha sana na starehe. Hili ni moja katika vitu ambavyo vitamfikisha mtu katika mughafala uliokuwa mbaya. Lakini pia arukuni fi bidunia au lidunia, kule mtu kumili sana katika dunia ni katika sababu za kumfikisha mtu hatua ya kughafilika kuliko kwa kubaya. Lakini pia miongoni mwa sababu kama ulama wanavyotuambia, mukhalatatu ahli alghafla, ile hali ya kuamiliana na kuchanganyika, kuwa pamoja na wale watu ambao wameghafilika. Hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zitamfikisha mtu hatua iliyokuwa ya kughafilika kuliko kwa kubaya. Lakini pia kathratu mubahatin, miongoni mwa sababu hizo za kumfanya mtu afikie hatua ya kughafilika kuliko kwa kubaya, kukithirisha kufanya mambo ambayo asili yake ni mubah, yani sio wajib, sio wajibu wala sio sunna wala sheria haijakataza, lakini mtu akamili sana katika kuyaendea yale mambo ambayo yamekuwa ni mubah, lakini ikawa amemili sana, ameelemea sana katika hayo mambo, ambapo ukija muuliza jawabu lake anakuambia kwani kuna ubaya gani? Pamoja kwamba hakuna faida yoyote anayoipata, lakini amekuwa mwepesi na amekuwa ni mwingi wa kushikamana na kuelemea upande huo katika mambo ambayo yana asili ya mubah, yani halali, lakini faida yake ni ndogo sana. Kwa hivyo mtu unapomili sana upande huo ni sababu miongoni mwa sababu zitakazokufikisha hatua ya kughafilika kuliko kuwa kubaya. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika tunatakiwa kumwomba Allah Azza wa Jalla atulinde na kughafilika huko, kughafilika kuliko kwa kubaya, ili tuweze kuendelea kuzihuisha nyoyo zetu, nyoyo zetu ziweze kusalimika, kwa sababu tukishafikia hatua hiyo, bila shaka tutakuwa tayari nyoyo zetu tumeziingiza katika hali ya kufa, hali ya kutokuwa na uhai, ambapo itakuwa ni madhila Na athari iliyokuwa mbaya ambayo tutakuja jitengenezea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah azza wa jalla aendelee kutulinda na aendelee kutuhifadhi, atudumishe katika taa iliyokuwa sahihi, atudumishe katika njia iliyokuwa sahihi. Tumeomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki ya kuweza kujikurubisha kwake. Allahumma salli wa sallim wazid wa barik ala habibika Muhammad.